Kutoka 254, bango linasoma KBT 250F. Hiki chuma kimetoka nchini Kenya. Plate number unaiona, bendera nafikiri mnaiona. Huu ndio ukubwa wa klabu ya Yanga. Ni ngori.
Magoli magoli mengi sana, wazee day walete.
Imebamba. Ehe. Mnani majina? Na nyie kwanza nataka kujua kwa ujumla nyie na kina nani, mmetoka wapi na kwa nini mko hapa?
Mimi kwa majina ni Muhammad Nasir kutoka Mombasa, Kenya. Sisi kawaida yetu si mara kwanza, sisi ni wa kila siku. Mechi zote ya Yanga nyumbani tuko ndani ya Benjamin Mkapa, na leo tumekuja kushuhudia dabi tukimkanda Kolo.
Wewe huogopi kusafiri umbali wote huo unakuja mpaka Tanzania kuja kuangalia dabi, bonge moja la mechi, mechi ngumu, mechi yenye tension ya hali ya juu?
Najiamini na timu yangu, ndio maana nimepiga masaa 16 drive, nimekuja paka hapa, nimekuja kumkanda Kolo. Leo anakufa tatu.
Eh?
Tatu.
Hii jeuri mnaitoa wapi?
Hii yote ni kwamba tunaamini kikosi cha Yanga na wote wamejihami na sote tunakiamini kikosi ni kikosi ambacho mwalimu ameshakitayarisha, ni majawabu tu, twende tukajihakikishie kwa uwanja wa Mkapa.
Nani anahisi anafunga goli la kwanza leo?
Leo goli la kwanza Mwenda Boy.
Muda boy. Eh bwana Mudathiri hapo amemzoa kupiga simu.
Napokea simu, sote tunapokea nini?
Eh bwana, yeye anasema Mudathiri.
Yote tunafanya nini leo?
Wewe unahisi tunashinda goli ngapi leo? Kwanza wewe nani?
Mimi kwa jina naitwa Shuaib Muhammad.
Shwai Muhammad.
Hii ni mara yangu ya pili kuangalia mechi ya Yanga, nashukuru, nilifurahi mara kwanza, nataka tena na tena.
Ya kwanza ilikuwa mechi gani?
Ya kwanza ilikuwa finali ya Azam Federation Cup, tukashinda mapenalti, mikwaju ya penalti. Ya pili ndio hii binafsi kuangalia live, na although naangalia kwa TV mara moja moja Azam Mombasa. Kwa leo kuhisi mimi tutashinda goli 2-0.
Goli 2-0. Nataka nani mwingine ambaye hajaongea? Njoo Sheikh. Wewe hujaongesha.
Hichi kikundi ningependa ni specify. Kuanzia leo tumepewa brand ama jina maalum ya kikundi kama hichi kutoka Mombasa na naibu wa rais mwenyewe Bwana Arafat. Kuanzia leo sisi tunaitwa Wananchi International. So ukisikia Wananchi International ujue ni kikundi cha mafans wa Yanga maalum kabisa kutoka Mombasa, Kenya.
Na ni kitu gani kinawavutia sana kutoka all the way Kenya mpaka hapa?
Bwana, Yanga mnyama.
Yanga inatisha.
Yanga inatisha sana. Yanga anatisha sana. Yaani mkisema Simba mnyama labda mnyama pori. Yanga mnyama, mnyama wa kikweli. Yani anatisha sana.
Simba nani?
Paka shume.
Kwa sema nyau.
Yanga imekuwa ya moto, Yanga imekuwa ya kuvutia. Kwa hiyo mimi sijutii safari yangu, na kila nikitoka Mombasa naamini tunakuja huku tunashinda. Na mimi historia yangu tangu nianze kuja kuangalia Yanga, hamna siku nishawahi kufungwa game, labda draw ya Mamelodi, draw ile ya ile timu ya South Africa, lakini sijawahi kuja hapa nikapoteza. Kwa hiyo hicho pia chazidi kuniaminisha kwamba siwezi kufungwa kila nikija.
Tawi lenu hili limeanza rasmi mwaka gani? Na limeshakuwa tawi rasmi au ndio mpo kwenye mchakato?
Ndo tupo kwenye mchakato. Hata leo tulikuwa na mazungumzo na Deputy President Mr. Arafat, ametueleza, ametuunganisha na watu wahusika. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia wiki 2 mpaka mwezi itakuwa tawi letu limezinduliwa rasmi, na tunatarajia kupata wanachama wengi. Actually wanachama na mashabiki ni wengi, sema tu hawaja kuwa registered Mombasa, lakini tukianzisha tutaregister wanachama wengi sana Mombasa inshallah.
Ni fahari kiasi gani kuwa shabiki wa Yanga?
Fahari kubwa sana kwa sababu timu yangu yenyewe naiaminia na niko, yani najua nashinda leo. Leo nimekuja hapa, safari yangu sijuti kabisa. Najua leo mimi namkanda Kolo bao nyingi sana. Nalipiza, yani naongeza zile 5 labda, au anachukua 4 au 3.
Mwamko wa mashabiki wa Yanga Kenya upoje?
Sisi mashabiki tupo wengi, sema yani kuna watu wanafikiria ile kuja paka huku, lakini tunaamini tukizindua lile tawi Mombasa na tukisajili wanachama tutazindua hata kama ni basi moja la Tahmidi tutalibrand, tunakuwa tunakuja huku. Kwa sababu sisi wawili wenyewe tulikuwa tukija peke yetu na sasa hivi tunakuja zaidi ya 10. Kwa hiyo nina imani kwamba ile tawi likizinduliwa tutakuwa na mashabiki zaidi kutoka Mombasa na tutakuwa tukija hata kama na basi zima huku.
E bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga kutoka pale Mombasa nchini Kenya, wameendesha umbali wa masaa 16. Yote ni kuja kuifuata furaha ya Master Miguel Gamondi, lakini kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo chanya katika mchezo hapo leo dhidi Ya mwaka robo katika uwanja Benjamin Mkapa majira saa 11 jioni. Mwananchi, kama mpaka sasa hivi wewe uko Mbande, uko si wapi, uko Sangola Chole, uko Maji Matitu na hauna mpango wa kuja uwanjani, kuna watu wametoka Mombasa na wamekuja hapa, wewe unatudhulumu. Tiketi zao hizi hapa, tena hawajaomba tiketi, wamenunua. Unajua kuna wale bwana Bravo naomba tiketi moja, hakuna kuomba, hamna vitonga.
Na tunakaa VIP,
Sasa hivi mwanachama ni kuisupport klabu yako, kununua tiketi na kufika katika uwanja ili kuweza kuisupport. Ese, ndugu zangu, asanteni sana. Ama kweli leo ni kivumbi na nini?
Kivumbi na jasho.
Only on Yanga TV.